Tunyamazisha kwa sababu tunaoyasikitikia, tunaoyapambania bado hayajasikilizwa. Kila watakapotukamata ndio tunakuja na mbinu mpya. Wasitake kufanya sasa tukaingia misituni tukaenda tukajifunza ugaidi, tukaja tukapambana nao kigaidi. Na ndo nchi za wajinga zinavyokufa kwa sababu hivyo viongozi hawawasikilizi vijana, halafu vijana wanaingia misituni kwenda kujifunza ugaidi, wanakuja. Kwani hivyo vikundi vingine hivyo vya Boko Haramu vilizalishwa vipi? Kwa sababu vilizalishwa kutokana na viongozi kutokuwasikiliza vijana. Vijana ndo wenye nchi. Tukija tukiwavamia vijana, tukisema sasa tuingie mwituni tupate majeshi ya mashababi, sijui majeshi ya kigaidi huko, tufunze kivita, hilo jeshi litatuweza sisi? Hilo jeshi lao litatuweza sisi? Halituwezi. Kwa hiyo lazima wakae watusikilize. Na tunapoingia barabarani, tunapowapa tarehe sisi, tarehe fulani tunaingia barabarani, tusionekane sisi maadui. Tuna sababu za kuingia barabarani. Hatuwezi kuingia barabarani tukaacha mabiashara yetu, tukaacha watoto wetu, tukaacha wazazi wetu, sisi tukaingia barabarani kwenda kuuza roho zetu. Tunaingia kwa sababu maalumu. Lazima tusikilizwe, lazima tusikilizwe, lazima tusikilizwe. Na tusiposikilizwa tutaingia katika mwaka mpya na vita hii hii mpaka tutasikilizwa na mpaka tutaipindua kweli serikali, kwa sababu ndio lengo letu, kuipindua serikali. Endapo hawatavunja, hawataondoa, Samia hatajiuzulu na kusema kwamba uchaguzi urejewe na iwekwe serikali ya mpito. Kama hatujasikilizwa hayo, lazima tutaipindua serikali. Wasizanie tunashindwa. Wakiona tuko kimya au tukishindwa kuingia barabarani wakazania ndo tumenyamaza. Hatujanyamaza, tuna mbinu nyingi, tunakuja na kila plani na mwisho tutashinda, na tutashinda tu. Asanteni.
Shukran sana Balkis. Anti Mzalendo anasema Felds amejionyesha kwenye group ya PCK, ana record watu wakipiga kura, kumbe Trump amekuwa juu.
Jamani, naombeni kuongea. Naombeni kuongea.
Asijaelewa. Bin Sayuni, mambo vipi? Karibu.
Kwa mambo.
Safi sana.
Yaani mimi nataka kuongelea hiyo issue ya Farisi. Yaani nimeumia, nimeomba kupanda pale nimekosa nafasi. Yaani ukaka amenikwaza. Yaani sio mimi tu, atakuwa amekwaza watu wengi. Haiwezekani mtu anakuamini kiasi fulani kama rafiki, kama besti, mnakuwa mnapanda muda mrefu mnazungumza. Unajua kuna ile bonding kwamba namuona Mtanzania anapanda live anaongea kila siku. Namuona Jackie kila siku yupo. Namuona Balkisi labda anafunguaga na live yake anakuwa host. Unajua kabisa huyu ni mwanaharakati mwenzangu. Kuna vile vitu mnashare kama marafiki, mnashare. Sasa Trump kaongea na Falsi inbox. Kumbe mwenzake kamrekodi. Baada ya kulialia pale, yule mwenzie kaenda huko kwa PCK, si kwa PCK. Kaenda kaongea, kafungua ile voice note, kaeleza yote mpaka location mwenzie alikuwa anamtajia niko sehemu fulani fulani. Hapa na hapa nataka kutoka nipite njia ya shortcut hivi na hivi, akamtajia mpaka njia anayotaka kupita aende Kenya. Kaja kuyamwaga kwenye live yote, kazungumza, ka play pale, watu kibao walikuwa karibu na 200 na kitu wamesikia. Mwisho wa siku wanasema sijui kama ndugu yake katekwa, kwa nini aombe hela? Kwa nini kuna mtu kamwomba hela, sijui nani kamwomba hela kampa. Kama anataka hela si aseme live tumchangie kuliko anapofanya hivi. Mimi binafsi siko hapa kusema kwa nini, yani kilichoniuma zaidi, kwa nini amweke mwenza, amrekodi mwenzie? Alikuwa na nia gani? Hata kama ana makosa, mtu anapokuamini, kwa nini usimfuate inbox ukamwambia bwana mshikaji, hapo unazingua, umekosea 1 2 3? Si mnaaminiana nyinyi kama nyinyi? Kwa nini umrekodi mwenzako na kwenda kuplay sauti yake, voice yake kwenye public? Huu ni unafiki, na tukifanya hivi hatutafika safari tunayoienda. Ndio maana wengine tumeanza muda mrefu hizi harakati, tunakaa chini kimya, tunasikiliza. Tunajua kabisa huwezi kumwamini mtu moja kwa moja kwa sababu hujui nani ni nani. Hasa kama leo alichokifanya Falsi ni ubaya, ni ubaya, yani kupita maelezo. Huwezi kumfanyia mtu mwenzio kitu kama hicho live, afu unajua kabisa kuna watu wanarekodi, wanaenda huko wana play. Ni nini mnatengeneza?
Yeah.
Kitu gani hichi?
Alafu Bin Sayun huyo Fells alikuwa ananipinga sana mimi. Sijui kwa sababu gani, hanijui, simjui. Alikuwa tu kula live anawaambia watu huyo Malkiz mamluki na vitu kama hivyo. I think ni mtu ambaye anajaribu kukatisha tamaa watu ambao wako genuine katika hizi harakati.
Basi sio mwenzetu, uwezekani mwenzio akawa anakufunga wewe, alafu unakuja unazungumza public, yani huyu kaka ni
Ndo hayo tunayozungumza, ndo hayo tunayozungumza, ndo hayo tu. Unaona, ndo maana tukawa tunasema hatupendi kuwapandisha watu live.
Yaani nasikia hasira, nasikia hasira.
Tunashinda njoo njoo.
Kwa nini afanye hivi? Mtu kakuamini mwenzio, mnazungumza vitu vingi public, unakuja kumweka hadharani mwenzako, alafu unaeleza kabisa location mahali alipo. Eti kwamba amesema na, yani kaeleza sijui uko, I said mimi siwezi kuzungumza. Yaani amenikwaza. Sio kitu kizuri. Mwenzio anakuamini, anakueleza niko sehemu fulani, nitatoka hapa na kuna mtu namsubiri anipeleke sehemu fulani, sijui nimepewa 200,000 sijui na nani. Kuna mtu si ndugu yake alimtumia, akamweleza rafiki yake. Kaenda kaiplay ile na kuambia kati ya group. Kwa nini? Kama kakosea, nahisi kakosea, labda anaona alichokifanya labda kakosea, au kwa nini kaomba hela? Angemuuliza nani uliomuomba. Hata kama kamueleza kuna kitu kaona kiko tofauti, angeongea naye private kama ulivyozungumza. Huyu sio mtu mzuri mwenzetu, ana shida. Kwa nini anaenda kuomba watu huko? Asije hapa tukamchangia 1,000 1,000. Je, unajua alomuomba ni nani? Hata kama kweli kamuomba huyo mtu, unajua ni nani aliyemuomba?
Na alikuwa na uwezo wa kupeleka hizo records. Na alikuwa na uwezo wa kupeleka hizo records kwa Nuruvazi. Alafu Nuruvazi yeye akatafuta namna nzuri ya kuliaddress ili kwa watu wote.
Yeye akaongea naye private. Kwa nini sasa katikati ya watu 260 na kitu unaenda kuplay voice ya mwenzako na akakuamini kila kitu kakueleza? Mimi kaka kwa kweli kaniuzi na yani ikiwezekana sijui hata nisemeje. Kiukweli imeniuma, imeniuma. Huu sio uungwana, sio utu na sio nidhamu. Mtu mwenzako anapokuamini jitahidi na wewe basi kumwaminisha mwenzio kwamba ni mtu mzuri. Basi yeye ndio sio mtu mzuri. Kama angekuwa mtu mzuri huwezi kwa play voice ya mwenzio mlioiongea private wewe na yeye na akikuamini. Sasa hivi tena kapanda pale huyo nani Trump kaenda kule kapanda na huyo kaka kapanda. Yaani Trump mpaka nimemuonea huruma. Kaka mimi na tunaongeaga sana. Kwa nini umenikuja kunifanyia hivi? Wewe ni rafiki yangu. Jamani, humu ndani hakuna marafiki. Humu ndani hakuna marafiki. Trump naona ameishiwa pose. Kusikia zile voice zimeachiwa pale. Kaishiwa pose. Na yani anazidi kumdisappoint mwenzie, hali alionayo leo sio nzuri. Ni mtu ambaye anahitaji faraja, anahitaji ku calm down, atulie, ajisikilizie vile anavyojisikia. Anaenda tena ana play voice katikati ya watu wengine. Ni nini sasa? Mnaweza mkampoteza mtu kwa pressure. Hata kama ndio tuna mchango mnataka kumchangia bwana, hili jambo limepita, limetokea hapa, imekuwa hivi. Mnazungumza basi, calm down ndugu yetu, tutakuchangia sisi kama sisi, kimya kimya, hata kama watu watatu wanne watamchangia whatever, lakini sio eti kamwomba sijui nani huko hela, sijui kafanyaje. Ni nini? Huku ni kudhalilishana. Alafu sasa mnafanya watu wengine hata wale wasiowapenda wazidi kuwazungumzia vibaya kwamba nyinyi sasa mshavurugana na mnazidi kuvurugana na tunazidi kuvurugana. Sio kitu kizuri. Yaani sio kitu kizuri hata kidogo.
Yeah, sawa. Yeah, sawa. Mimi niseme kitu kimoja guys, yeah, wakati tunaendelea. Thank you by the way Ben Sayuni kwa kutupa information and update. Na watu wengine ambao mpo hapo 300 na please jifunzeni kujilinda. Yaani hapa tukutane wote, lakini masuala ya kusocialize na watu tuyaache. Epuka urafiki na mtu, epuka kujihusisha na lolote kwa mtu. Kama otherwise nafikiri Nuruvazi mnaweza mkamfata. Mimi mkipenda, kama mtaniamini, mtanifata ni sawa. I will be there to support you. I will be there to give you means of protection and etc etc. Whatever I can do, naweza nikafanya, nitafanya kwako. Lakini mkiona kuna shida ipo, Nuruvazi ndio mtu ambaye mmeanza naye na pengine ndio mtu ambaye mnamwamini, bakini naye hivyo. Hawa watu wengine tunaokutana hapa, hata kama una create naye bond ya kiasi gani, kila siku mnakutana, kila siku mnapiga nondo, mnaona kwamba mmeshikana, mmeshibana, isheni hapa hapa kwenye comment section, isheni hapa hapa juu, msifatane inbox. Jifunze kuto kuaminiana, kufatana, kusocialize na mtu yoyote unayekutana naye kwenye hizi platforms.
Waganga wa Samia wanafurahi.
Yani
Tunakuwa wasikilizaji tu, tunasikiliza, tunakaa chini. Maana sasa hujui nani ni nani, mwisho wa siku yani tunazidi kuumizana. Tunakuwa tu wasikilizaji.
Oya, waganga wa Samia wanafanya kazi nzuri.
Tumeanza kuongea tangu na Boke tunazungumza, lakini sasa sasa mambo yanakuwa mengi. Unakaa kwanza unasikiliza wengine. Maana ishakuwa too much hivi. Kiukweli inaumiza sana.
Dada naniliu Malkiz, tuendelee na hii mada mi nataka niilete hapa.
yeah. Yes.
Jamani, ndugu zetu wa Masai wanateseka. Yaani kama unajua, mimi jana nilikuwa nimeongea kitu, nimesema kwamba ile sauti ya wanaharakati wale wakubwa imepoa. Alafu tunaenda kuelekea tarehe 24 kwenda 25. Kwa hiyo haya maandamano kikubwa yamepoa kutokana na watu kutosambaza zile taarifa.
yani vipeperushi. Sijui nizungumzeje, kwa sababu tunapoelekea hii nchi ya Tanganyika, kama kupigwa bei imeshapigwa bei. Alafu sasa hivi tunaangalia ndugu zetu wa Masai wanaenda kule, kama jana umeona ile clip ya jana inavyosambaa, wanaenda kutolewa kule. Ni manyanyaso Tanzania yanaendelea, ni manyanyaso, ni manyanyaso makubwa sana. Kama tusipoungana vijana, Gen Z tuna nguvu kubwa sana sana. Gen Z vijana tuna nguvu kubwa, moja kubwa sana sana. Wenzetu wameweza, wenzetu wameweza, wenzetu wameweza. Ina maana ni tunataka tuseme kwamba tarehe 29 ndo vijana waliokuwa maandamanaji wale wanaume ndo wamekufa ndo ile tarehe. Tunataka tuseme kwamba waandamanaji wananiliu vijana Gen Z wote ndo siku ya tarehe 29 wote tu walipotea ile siku? No, tupo. Afu sisi tuliokuwa tunaandamana ile siku tumeingia background yani wengi sana tulikuwa barabarani, hatukupatwa hayo madhara. Madhara yalienda nyumbani, majumbani. Hem, turudi kwenye focus. Tunatokaje hapa? Tunatokaje? Tunaikomboaje hii nchi kama vijana? Tazama kwenye sasa mwendo kasi zote zipo kwenye nini? Zimepigwa lock up mwendo kasi zote, karibia zote. Zipo sijui gereji huko, tuna kazi, yani nchi sasa hivi tunaishi kama watumwa, tena wale watumwa wenyewe kabisa. Watasingizia sasa hivi Dar es Salaam mvua imenyesha, mvua imenyesha kifupi. Watasingizia tena nini? Hawa watu tujawachagua ndio maana wanatunyanyasa. Tunatokaje hapa? Tunalikomboaje taifa? Ili taifa tujiulize ya maswali. Tunatazama watu wanatekwa, tunatazama tunafurahia watu wanavyotekwa, vijana wenzetu wanavyoondoka. Yule kijana wameshindwa kumuua tarehe 29, wanakuja kumchukua, tunamtazama. Bado tunaendelea kutazamana. Tunataka tena nini? Tunataka limfike nani mpaka tuchukue ule uchungu wenyewe? Maana watu wote ambao waliojitokeza kutukomboa wote tunawatazama wanatekwa. Haya maumivu tuliyoyapata kwenye tarehe 29 ina maana ndo yamepotea? Jamani, tu focus kwenye tarehe kama hii tarehe 24 tunatoka, kama bado tupo na kama bado tupo serious, tuokoe hao wengine. Kama Wamasai taarifa ziliwafikia mpaka tarehe 29 ile Wamasai nao waliandamana, kumbuka. Basi ziwafikie kelele zile sauti. Mi naona tu kwenye peji kubwa inayopaza hapa ni Maria Suluhu, ndo at least anajitahidi.
Tunaweza tukajaribu kuongea na kiongozi wa Masai. Sasa mimi nilikuwa connected naye.
Ya hivyo umeiona ile clip, umeiona hiyo clip inaumiza hivi, haiumizi
So yes, nimeiona na naumiza, nimeiona jana kwa Maria. Kwa sababu hata hivyo tunawahitaji wa Masai, sio? Hiki kitu ambacho sikutaka kuongea.
sana.
Wamasai ni watu ambao ni wana kundi kubwa sana la watu, especially huko mikoani. Kwa hiyo kwa kipindi kama hichi tuki reach out kwa kiongozi wao tukazungumza naye, tunaweza labda kwa kufanya jambo pamoja.
Vijana tuna nguvu, vijana tuna nguvu. Tuache propaganda, tuache maneno, tuache kutolewa kwenye focus. Vijana mbona tunaweza? Ina maana tu sisi Tanzania sasa hivi tumebaki kwamba wanaume hakuna sasa hivi hapo. Wanaume hakuna wa kulikomboa hili taifa, wanawake hakuna wa kulikomboa hili taifa. Sasa hivi hakuna mmoja ambaye hatusemi kwamba eti mimi alijanipata. Kila mmoja ana maumivu, ana maumivu anayapitia kwa staili yake. Tuungane hata kwa, yani kwa sisi tu tulioelimika. Kwa sisi tu tulioelimika, tuachane na hawa mabumunda. Kwa sisi tu tulioelimika tunajua nini tunaingia barabarani. Usitoke kwa sababu eti mimi nimesema au Marcus kasema au Sama kasema. No. Kwa sisi tunaopitia haya maisha sasa hivi TikTok, kwamba mjue kwamba TikTok sasa hivi Tanzania wengi sana wanajua kwamba imefungiwa. Wachache tunatumia VPN.
Kitu kimoja. Kwanza kabisa, kuna mbinu za utawala ambazo zinasema ukitaka kufanikiwa kwa watu ambao wana nguvu ya kukuliko wewe ni kuwagawanya. Nafikiri nasikika vizuri. Ili ufanikiwe kwa watu walioungana wana nguvu moja, ni kuhakikisha unawagawanya, yani unawagawa vipande vipande vidogo vidogo. Na siku zote ili umle tembo ni lazima umkate vipande vidogo vidogo, manake tembo automatically anakuzidi, anatuzidi, sawa, si binadamu. Lakini ili uweze kumla tembo, huwezi kumla tembo akiwa mzima, lazima umkate vipande vidogo vidogo ili uweze kumla. Kwa nini nasema hivyo? Hapa lengo ninalozungumzia simaanishi kuhusu tembo mnyama, namaanisha kuhusu serikali ambayo sisi tunapambana nayo, serikali ambayo ni ya hovyo na ambayo tuna nia moja ya kuhakikisha tunaiondoa madarakani. Sasa mbinu ni nini? Ili tuweze kushinda huu mchezo ni lazima tuwagawe wanajeshi, maaskari vipande vidogo vidogo. Maana kwamba wako kwa mfano tuseme wako labda 40,000 Dar es Salaam, tuwagawe vipande vidogo vidogo hawa wa jamaa. Maana yake ni nini? Maana yangu ni kwamba ulipo hapo ulipo hakikisha unafanya tukio. Maana yake kwa mfano mtu akifanya tukio Banana, mwingine akafanya tukio Mbagala, mwingine akafanya tukio kwa Ziziali, mwingine akafanya tukio Bamia, mwingine akafanya tukio Mbondole, mwingine akafanya tukio Chanika. Maana yake ni kwamba tumewagawa vipande vidogo vidogo. Maana yake ni kuwa hawataweza tena, hawatakuwa na pumzi ya kutosha kuweza kupambana na sisi tena. Huo ndio ukweli. Yaani uje hapa uvimbe mishipa, ubishane, lakini mbinu ya kuhakikisha hawa jamaa tumewashinda ni hiyo. Leo nilikuwa nafuatilia sana kuhusu hawa jamaa wa nani waliwezaje hawa hii jina waga linanichomoka sana, sio kwa nini. Hawa waliokuwa na choma choma Nepal waliwezaje? Nimekuja kugundua walitumia mfumo wa kuwagawa hawa jamaa. Walikuwa wakimfanya movement ya kwa mfano Chamazi, wanasikia Goba panachomeka. Wakifanya movement ya Goba wanasikia Kariakoo pamechomeka. Kwa hapa katikati wakagongana vichwa sana. Movement ikaweza kukamilika. Na mnakumbuka kuwa movement yao ambayo ilikuwa na mafanikio ni movement ya 23. You can imagine my friend. Ilikuwa ni jaribio lao la mara 23 ndio lilizaa matunda, na jaribio lao la mara 23
What happened?
Joshua,
Mbona kimya kimetawala jamani? Naona mpaka kila mtu ameshuka.
Joshua naona
Kaka Joshua, kaka Joshua,
Joshua naona sijui mtandao wake au wameanza kumchezea.
Ah, watu ukiongea pointi nzito tu lazima wamwataki. Yaani hii hapa wameiona
Lazima
nadhani atakuwa wamemwataki ya.
itafanya kazi.
Nadhani atakuwa wamemwataki.
wamemwataki.
Saudi, naomba niwape watu, naomba mtu waende kwenye live, mtu ambaye mkuta wanadiscuss kuhusu masuala ya Trump, mtu panda sema hivi, watu wasidiscuss hizo mada, imeshaisha, watu wa focus. Maana utakuta kuna live nyingine walipokuwa wajinga, mada inakuwa ndio hiyo.
Mm.
Kwa hiyo kama kuna watu hapa ukikutana na live ambao bado wanamdiscuss Trump, panda sema kwamba watu wanani.
Dada Lavu, dada Lavu. Wale ni wenzake, wale ni wenzake Faris, wale ni wenzake Faris.
Wale kina Tanzania Gen Z ni wenzake Faris.
Tanzania Gen Z.
Eh.
Ah, oh, okay.
Na ambaye amewasha leo amewasha katibu wa Gen Z ndio yuko pale. Ndio wenzake wale Faris siku zote. Na pamoja na dada mmoja anajiita Baba Zeni, si Baba Isheli, si Baba Isheli. Wale ni wenzao. Na wanakuja na wanawake zao, tunacheza nao humo, tunacheza nao kilipakala, tunapika pika nao humo.
Kama ndio hivyo basi, na kama ndio hivyo basi wanakuwa wana discuss hizo mada, wanaendelea kudiscuss, nendeni mkaripoti. Iripotiwe kama kweli wanafanya huo upumbavu, watu waende wakaripoti ile live ishushwe.
Ndio.
Kama wadiscuss mambo ya maandamano, hata kama ni wenzetu, watu watoke hapo wakaripoti ile live.
Hakuna shida. Basi Mungu ni kwamba
Ukikuta live yote inamwongelea Trump na wameambiwa kwamba msidiscuss hiyo mada, imeshapita, ni is better tu watu wakaripoti, maisha mengine yakaendelea, ili kusudi twende sawa.
okay, sawa.
Masuala tunaacha kufocus, tunaanza kuongea masuala mengine kwenye live nyingine huku tunagawana vipande vipande, tuache.
Sawa jamani, sawa. Kikubwa tunachoshukuru Mungu kwamba maji na mafuta yameshajitenga, tuachane na hizi mada, tuendelee na kufocus kuhusu tarehe 25. Tunashukuru Mungu hicho tu kwamba tunaendelea kuwaona taratibu taratibu taratibu, watatoka tu yani hatuwezi kukaa sehemu moja wote.
Yes. Na kuja tumkaribishe huyu nani?
Nachos, Nachos karibu.
Nachos karibu. Nachos karibu.
Asante sana. Nilirequest muda, samahani, niko kwenye kelele, naomba nishuke afu nipande tena. Naombeni kama nusu saa hivi.
Okay, sawa. Yeah, unaweza ukashuka.
Okay, jamani, endelea jamani, endelee mwingine.
Niko napandisha walio request tuwasikilize wana maoni gani. Okay, yes. Haya, wana.
Ngoja na mimi niendelee kujazia jazia kama kuna watu bado hawajapanda. Na tukumbushie kwa wenzetu wa mikoani pia. Jamani, mikoani pia msituangushe. Tena huko vijijini vijijini huko kuna mashelisheli ya viongozi wamefungua fungua huko kijijini kijijini. Hebu tusaidieni kuwasalimia hao. Mashauri ya viongozi huko kijijini, maana kijijini tena ndo rahisi kabisa kufanya jambo kuliko hata huko mjini. Yaani huko vijijini sambazeni upendo kwa wote ambao ni machawa CCM. Yaani kama mnamjua chawa CCM ambaye yupo huko, ni yupo kijijini, tena kijijini ni pako, yani pako parahisi sana mtu kufanya tukio. Kwa hiyo nyie watu ambao wako huko vijijini, jamani tusaidieni. Tusaidieni kuwatembelea hao ma UVCCM na hao machawa. Na kama unamjua kabisa kuna mtu yupo mtandaoni anajipostigi, anakaa kijijini kwenu, anakaa mtaani kwenu, nenda kalipo nyumba yake, afu tuangalie kama tuone kama huyu, tuone kama Samia anaposema Samia mitano tena, Samia ataenda kumjengea nyumba huko Dubai, ataenda kuishi. Tunaomba wakasalimiwe. Ukimjua mtu ni UVCCM, ni mjumbe, tena hawa wenyekiti wa vitongoji hawa mabalozi hawa ndio tunatakiwa tuwasalimie. Hawa mabalozi wa nyumba ngapi? Wao ndio wanatuchomaga hao, hao ndio wanatoa taarifa zetu kwamba fulani anaishi sehemu fulani, fulani yupo, fulani katoka, anarudi saa ngapi, amerudi. Wale ndio wanatuchomaga. Sasa hao ndio tunataka tudili nao huku chini kwa chini, alafu tunataka tujue kama UVCCM wana nguvu ama ni wananchi ndio tuna nguvu. Hapo ndo tutajua mbivu na mbichi. Kwa hiyo tunaomba tupambane kabisa, tupambane nao huku chini kwa chini. Haijalishi hata kama tarehe 25 itapita. Kama tarehe 25 itapita bado hawajatupa tunachokitaka, mfumo utaendelea ni huo huo. Mfumo utaendelea huo huo mpaka pale matakwa yetu yatakapokubalika. Hawajakubaliana na sisi tunachokitaka, tunaenda nao hivyo hivyo, ni kuchoma nyumba zao, ni kuharibu biashara zao. Hata tena hawa nani hawa mabalozi sijui nini, ni masikini wa kutupwa, wanakuwaga na magenge magenge. Wanakuwaga na magenge magenge hao, ndio wao ndio ya kuwatia moto hayo. Wakiamka asubuhi empty na manyumba yao unazungusha petroli nyumba nzima, unatia kiberiti unatembea ili wakome. Sasa tuone kama wewe Mama Samia, wanasema Mama Samia mitano tena, kama wataenda kuwajengea nyumba nje ya nchi ya Tanzania au watawapa msaada wote zaidi na wao watakubali kuingia barabarani kuandamana pamoja na sisi. Si hawataki kuandamana sasa hivi, dawa yao ni moja tu.
Karibu Sabri, Sabri washa maiki. Washa maiki yako Sabri.
Asante, habari zenu?
Nzuri, karibu.
Asante, mimi nataka tu kujazia kuhusu tarehe 25. Ndugu zangu, tutokeni kwa wingi, tutoke kwa wingi, taharuki kama kawaida. Mo 29 inaenda kuzaliwa tena tarehe 25.
Taharuki la Mo 29 ndo hilo tunalolianza tarehe 25. Kwa hiyo ndugu zangu, na pia kitu ambacho pia nataka tupeane moyo haswa kwamba tusi give up, tusirudi nyuma. Hata kama hatutapata haki yetu tarehe 25, hatutakiwi kurudi nyuma. Sisi Gen Z hatutakiwi kukata tamaa. Tutapambana, tutahakikisha mpaka watatupa haki yetu. Tunapambana mchana usiku, tutapambana kwa ajili ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni tuwe wamoja, tusilete tena huu mizozo mizozo. Tarehe 25 ni kesho kutwa ishafika. Tujiandaeni kisaikolojia, kila kitu tujiandaeni. Taharuki. Na kuna huyu kaka ametoka hapa kusema kwamba kitu ambacho kitatufanya tupate ushindi ni kuwatawanya hawa watu ambao wataletwa, hawa mapolisi, sijui ndo akina nani, I don't care. Yani ni kuwatawanya. Wakija Mbagala, make sure wanasikia tena taharuki liko wapi? Mbezi, Kimara, yani taharuki kila kona. Uko Arusha, wakifika mjini, Arusha mjini, watasikia wapi kule tena kuna taharuki sehemu fulani. Yani hapo tutashinda. Tutashinda, haijalishi tutakuwa watu wangapi, hata kama tukijikusanya watu 10, hapo hapo taharuki tunaanza kulinanili. Si lazima mpaka tuwe mamia ya watu ndo tuanze taharuki, hapana. Yani tukijikusanya watu 10 tunaanzisha taharuki. Askari wakifika sijui Arusha mjini, wanasikia sehemu fulani tena kuna taharuki imetokea, sehemu fulani kuna taharuki, watakosa pa kwenda, watakosa pa kwenda. Kwa hiyo hiyo idea aliyokuja nayo huyu kaka na mimi naisupport sana hiyo idea, yani ya kutoa taharuki kila mahali. Si lazima tukutane sehemu moja, hapana. Yani sehemu mtu wa Mbagala mkijikusanya watu 10, 10 na ngapi tu, taharuki itokee. Mkiona vituo vya CCM, mkiona vishedi, kitu chochote cha mtu wa serikali, huyo ni mwana CCM. Kwa hiyo tunadili naye, tunawasalimia wote, iwe nyumba iwe nini ile taharuki ya tarehe 29 ndio tunaenda kuifanya tarehe 25. Mungu atulinde, Mungu atatuongoza, na Mungu yupo upande wetu. Mungu yupo upande wetu, hawezi akatuacha. Siku zote Mungu waga anasimama na watu wa haki, na siku zote haki waga inachelewa kufika, lakini ipo siku tutapata haki. Haki ni vigumu kupata haki, lakini aminini kwamba ipo siku tutaipata haki. Tutaipata haki. Ni ngumu kuipata, lakini tutaipata. Tujipe moyo, tupambaneni, tusikate tamaa. Maneno kwa watu wa haki siku zote yanakuwaga ni mengi, lakini uki give up tu basi. Pengine hiyo siku ambayo unakata tamaa ndo hiyo siku ndo ilitakiwa wewe utoke ukapate haki yako. Kama kuna msemo mmoja napenda sana mimi kujikumbusha hata kama nikiwa na hali ngumu. Kuna wakoma walitengwa na Washami. Kuna hao wakoma walikuwa hawana chakula, hawana chochote kabisa. Lakini wale Washami walijitenga mbali nao, wakawatenga. Wakawaona kwamba kwa kuwa wao wakoma hawana chochote, acha wafe huko njaa, watajua wenyewe. Wale Washami wakajikusanya, wakajijengea ngome yao wenyewe, wakajikusanyia chakula, wakajikusanyia kila kitu, pesa, kila kitu wakawa wanatumia mle ndani ya ngome. Wale wakoma wakawa wako huko nje, hawana pa kwenda, hawajui wafanyeje. Lakini wale wakoma kwa kuwa walikuwa na Mungu, wakajikusanya siku moja wakasema, hii hali itakuwa hivi mpaka lini? Hii hali itakuwa hivi mpaka lini? Angalieni tunavyoishi maisha ya shida, hatuna chakula, hatuna kitu chochote. Tufanyeje? Twendeni kwenye ile ngome ya Washami, twendeni tukagonge mlango pale kwa Washami, watupe angalau chakula. Kuna mmoja akasema, hapana, wale Washami ni maadui zetu, watatuua, itakuwaje kama tukifa? Mmoja akasema, hapana, hata kama wakituua sawa, ni maadui zetu, lakini twendeni, tutakufa njaa tukikaa hapa.
Wale Wakoma kwa umoja wao walishikamana, wakakubali wazo la yule mkoma mmoja ambaye ndo alikuwa ni kiongozi wao, au akawaambia twendeni, wakaenda mpaka pale kwenye ile ngome ya Washami. Na kabla hawajafika kwenye ile ngome ya Washami, wale Washami walisikia vishindo, wakajua kwamba pengine haya ni majeshi kutoka Israel yamekuja huku, yanakuja kutuua. Kwa hiyo wale Washami kwa uoga wao wakaogopa, wakaacha ngome, wakakimbia. Kumbe ni Mungu ndo alishusha vile vishindo katika kwa Wakoma. Yaani Mungu aliwavisha. Sijui hata mnaelewa jamani, yaani Mungu alitokea kama miujiza. Kulikuwa hamna hata majeshi ya Waisraeli wala nini, lakini Mungu ndo akawa yuko upande wa Wakoma. Wale Washami walivyokimbia, wale Wakoma wakaingia mle kwenye ngome, hakuuliwa mtu, hakuzurika mtu, wakachukua chakula, wakaendelea kuishi, wakawa na maisha mazuri. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu walisubutu, ni kwa sababu walielewana kwa umoja, ni kwa sababu walishikamana wakasubutu kwenda, hawakuogopa kufa, hawakuogopa chochote. Na hiyo siku ambayo walisubutu ndo hiyo hiyo siku ambayo ilikuwa ni siku ya kupata haki yao. Kwa hiyo ndugu zangu, tusikate tamaa. Pengine ile siku ambayo tutakata tamaa ndiyo hiyo siku ambayo Mungu amepanga atupe haki yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, tupambaneni, tupambaneni, tupambaneni kwa umoja, kwa pamoja tunaweza ndugu zangu, tunaweza. Haki inachelewa, lakini itatufikia, itatufikia siku na saa ambayo sisi binafsi hatutaijua, lakini kupambana kwetu, kusubutu kwetu ndiko Mungu atakapotushushia haki na atakapokuwa upande wetu, na siku hiyo ya tarehe 25 tunaweza tukapata ushindi katika jina la Mungu wetu. Asanteni sana.
Da Saudi, Da Saudi, Da Saudi uko hapo?
Yes dear, ila nishaanza kusinzia.
Upo eh?
Yeah, nipo.
Oho, ngoja nikuachie kazi yako hapa, nashuka kidogo. Kuna huyu Gine alikuwa anataka kuongea. Gine, ongea kaka.
Gine karibu.
Mimi nilikuwa
Nakuachia hapa, mimi
Na
nataka kuuliza,
nashuka eh? Usije ukasinzia sasa.
mimi nilikuwa nataka kuuliza hivi, nasikika?
sawa.
Ndio tunakusikia.
Yes, unasikika kuna.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza hivi, kwa nini tusimfate kwa wingi ule Mange ule afungue hata peji mpya Instagram kule, maanake yule ana watu kweli yule. Eh?
Mwingine sijui Gine sijui nani la akaunti ya Mange sawa, yani haruhusiwi kabisa kufungua akaunti yoyote tena, kwa sababu isingeshindikana hilo swala lisingeshindikana. Ni dakika 0 tungepandisha akaunti kama tunavyopandisha TikTok sasa hivi, lakini imeshindikana kwa sababu tayari wamesharipoti dokumenti zake kule, umeona makao makuu ya Meta. Tunaelewa vizuri, ndio maana alikuja na neno moja akasema kwamba tunapoona lile bunge la Ulaya linapokuwa liko online tunaenda kucomment pale kwamba free Mange, tunaomba free zile peji za Mange tunaziombea ili wazifungulie, kwa sababu zile bunge pale ni kubwa, umeona.
Basi umesikia?
Kwa hiyo
Basi hata hapa TikTok hapa.
yani ndio hatujajua kwa upande, lakini mara nyingi yuko Twitter, anaposti sana Twitter sana.
Ah, sasa Twitter kule Watanzania wengi hawapo.
Sasa kule shida Tanzania hawapo.
Ah,
Mange kama angekuwa anajua
Umesikia Ganas?
yani kweli.
hapa TikTok ingekuwa vizuri.
Ganas, kuna ile akaunti ya Mwananchi FR, ile ya Mwananchi FR.
Eh?
Content nyingi za Mange sasa hivi zinapitia pale kwenye Mwananchi FR ile iliyokuwaga Jamii nani Mwananchi Forum zamani, baada ya ile kushuka.
Ngoja niitafute, mbona kama na hiyo yenyewe pia
Kwa hiyo nyingi waga zinatokea pale.
Hiyo ipo
zilifungiwa zote kwa pamoja,
Ah, ipo mimi mbona
yani
zilishusha zote kwa
nimeona
yule bwana
pamoja.
kwenye
Umesema inaitwaje?
yule
Umesema inaitwaje Gen Z?
Mwananchi FR.
yani yule da yule kama hata yule hata kama angefungua hata humu TikTok yani ingekuwa magoli kweli
Ngoja niangalie hapa alafu nitarudi. Na kwa hiyo unakuta zikipostiwa X na hata Mwananchi FR pale zinapostiwa pia hizo hizo
Naioni.
alafu
content, na pia dada Maria huwa anaposti hizo hizo.
kule mimi naona kama yule nikarudisha kweli na ni harakati. Kwa sababu yule kwa na watu wengi kweli yule.
Ndio hivyo sasa, tutafanyaje wakati walikuwa wameshatuanza kutu. Unaona si wametoka Insta wamekuja kukimbilia sisi kwetu huku kutudondosha.
Eh?
Wao wametudondosha dondosha sana. Tunashukuru hata hawa watu ambao wanapanda sasa hivi wanaonesha kutusaidia.
Yaani unajua yule hata tarehe 29 watu wengi sana wametoka kwake waliotoka barabarani. Lakini da
Hamna shida, lakini acha
Ana account Instagram ameshafungua ina followers sijui laki ngapi, 200,000 na
lini?
inaitwaje?
Lini?
Inaitwa jina gani?
Mange Kimambi 00001 kitu kama hicho, au ni fans?
No, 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 hilo sio yake. Sio yake, sio yake. Sio yake, sio yake
Hapana,
Sio yake.
hiyo.
sio yake hiyo, sio yake.
Sio yake.
Sio yake.
Aha, maana naona inaposti sana na nili content za Mange, nikajua ni yake.
Sio yake, sio yake. Alafu ukitaka kujua kama sio akaunti ya Mange, wanaomba misaada.
Ni fan page ya mtu ameifungua tu.
Wanaomba misaada, wanaomba misaada. Kwa nini waombe msaada?
Aha.
Msaada wa pesa ya matibabu. Nani Mange alishaye kutoaga hivyo vitu vya kijinga kama hivyo? Ni upuuzi. Achaneni na peji zozote ambazo zinazosema kwamba ni za Mange. Ni uongo mtupu. Mange bado hajafungua akaunti Instagram. Yuko bado tu Twitter.
Da
Yuko Twitter tu. Kwa hiyo
basi
Yuko Twitter pekee.
tufocus na kuhusu tarehe 25. Au masuala mengine Mungu atatufanyia tu wepesi.
Twitter tu ndo anakoposti na dada Maria, na hiyo Jamii FR ndo inatoa huko taarifa Twitter, ina record na kuscreenshot kutoa kule kuleta Instagram. Ni Twitter peke yake, X kule.
Sio za kwake. Da Maria nakubali, lakini Mange hana akaunti. Hana akaunti kabisa Instagram. Kwa hiyo hapo cha
Dada Mange hana akaunti ya Meta hata moja sasa hivi.
ya, kwa sababu Meta wale wao huku wamemripoti kule kabisa Meta.
poa, si bwana tujiandaeni tu kwa tarehe 25 hiyo tutoke kwa wingi. Unaona bwana, si wenyewe tushajiandaa huku kibao, tupo na wanangu kibao tumejiandaa, kwa hiyo tupo tayari, tunatoka kwa wingi sana. Yaani hamna kukata tamaa. Tutoke kwa wingi ndio isudi tuweze kuikomboa hii nchi. Nchi imeshakufa yani, imesha ipo jalalani yani. Yaani hapo ni kuwasha moto kama tarehe 29, hamna kukata tamaa, hamna kurudi nyuma mpaka tufanikishe nchi yetu tuchukue. Hamna kurudi nyuma mpaka nchi yetu tunaichukua, tunahakikisha ipo mikononi mwetu. Na mimi kilicho
Saudia? Dada Saudia? Dada Saudia?
Pia alafu mimi nataka nishuke hapa. Da Saudi. Da Saudi.
Dada Saudi?
Kachoka.
Yes.
Tumemaliza hapa jamani.
Yani hapa mimi naona nashuka.
Na basi naomba nisaidie kunipa mimi hata umoderator. Kuna watu huko chini wanasumbua sana ise. Kama nanili host yuko
Osti, osti, osti.
Host PSK alikuwa nani moderator, lakini naona ameondoka.
hewani hapo. Maana
PSK
PSK kama unatusikia moderator aliondoka, mshushe usiendelee kukaa naye.
Tanzania alikuwa moderator ametoka. Tanzania alikuwa moderator ameondoka. Nani alikuwa moderator pia ameondoka.
Tanzania mwache, Tanzania mwache. Wale wengine ambao hatuwaelewi tunaelewa kwamba wana michango mikubwa sana kwetu, lakini hakikisha kabisa moderator ambao wanabaki kila siku tuko hapa.
Halo, nataka niulize swali lingine hili hapa.
Tuangalie watu wanao comment sheet hapa chini.
Kuna huyu Baba Lava huyu.
Kuna watu wawili naona
Saudi, hebu kabla
Gana, kama uko
na
wanazingua.
na redio, Gana, kama uko na redio tunaomba upunguze sauti.
Mimi nataka niulize swali hili hapa lingine jamani.
Punguza
Gwenvea, punguza
Mimi nataka niulize swali.
sauti ya redio yako.
sauti ya redio. Kuna mtu mwenye redio ina sauti.
Mimi nataka niulize swali lingine hili. Nasikika?
Yes, unasikika. Karibu.
Hiki kwa sababu ya background ya redio.
Sasa kila mtu anaongea. Nataka niulize swali moja lingine hili hapa la mwisho hili. Na si nasikika?
Yes, tunakusikia.
Hivi kwa mfano yani ndio hiyo tarehe 25 tumeingia barabarani, si ndio? Tumeingia barabarani, tumeandamana, rais kafano kachomoka. Hivi kwa mfano nchi tunamkabidhi nani? Yani nchi ya kwanza tunamkabidhi nani? Maana mpaka sasa hivi watu wako dilema yani.
Usitutoe kwenye line, tunaongelea maandamano. Usitutoe kwenye line. Hatuko hapa kudiscuss nani wa kukaa.
Gana, ngoja nikujibu kwa hekima kidogo.
Sasa dada, mbona unaachia? Mimi si nimeuliza tu.
Gana.
Mimi nimeuliza tu.
Gana, Gana, Gana.
Nakusikia.
Kuna viongozi wengi tu ambao wameshika nyadhifa kwa hekima, wengi tu ambao tunawafahamu sisi kama vijana, tumefanya nao kazi. Kwa hiyo hatuhitaji kuiona CCM pale, hatuhitaji kumwona Samia.
Sawa.
Kwa hiyo nchi itakuwa salama baada ya hao kutoka.
Hiyo sawa. Maanake mimi nilikuwa nawaza mimi nilikuwa nawaza kuhusu mambo ya jeshi. Mimi habari za jeshi sitaki kabisa kusikia.
Yaani jeshi wameshafeli, kwa hiyo tutajua huko mbele baada ya kumaliza tukishamuondoa huyo.
Mimi ndo nilikuwa nawaza ili kusudi nijue hilo jambo, na afu ndio maana nikashangaa dada anakuja kwa juu kama sio imefanya nini.
Ah. Usijali Gana, unajua kila mtu ameguswa na hii hali kwa upande wake, kwa hiyo tuvumiliane hekima, si unajua?
Haya, sawa sawa.
Yeah. Yeah, pambano letu ni moja na tunapambania kitu kimoja. Kwa hiyo tusitoane lelini, tusitolewe kwenye mleli. We kama una vifaa vyako mwanangu, endelea kutengeza timu yako imara. Siku ya tarehe 24 tunaingia lodi usiku mpaka tarehe 25 asubuhi, nchi ishafuka moshi asubuhi mapema.
Ah, poa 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 poa, mimi ndo nilikuwa nataka kuuliza tu hilo.
Sawa Gana. The Quality One, hebu ongea kaka tukusikie. Sio ni kaka, sio dada. Quality One. The Quality One. Da Saudi. Da Saudi. Asante. Ah, jamani nataka nipumzike. Mnajua tunakesha sisi huko kwenye hizi live eh. So hosti si unanisikia? Hosti.
Kama unaweza kuongeza, kuna watu ambao tuko wazima sasa hivi, kama unaweza kutuacha
Yes. Yaani PSK angeongeza tu watu moderator, kwa sababu unaona watu bado wapo hapa.
ili tuendelee,
Yeah. Mimi nimekuwa muda mrefu, yani nimechoka hapa, nina usingizi balaa. Alikuwa nani yule alipewa moderator, lakini naona kaondoka. PSK, PSK.
au kama inawezekana basi ashushe live kwa sasa hivi, tukaangalie nanili
Yeah.
ili watu wapumzike, alafu mida hivi tukutane tena, kwa sababu hii live imekuwa hapa tangu asubuhi, unajua.
Yes, tupo muda.
Wamekuja wameichezea chezea hapa wameiwangia lakini hawakuweza. Majungu karibu kaka.
Majungu bora yani angepewa hata moderator Majungu kidogo, anajitahidi kukaka.
Majungu.
Majungu karibu.
Hosti. Hebu mwiteni hosti.
Saudi, mie ngoja nikapumzike. Asanteni.
Aya, tunashukuru.
Haya, karibu kipenzi.
Asante dada Hatua, tunakupenda dada Hatua.
Shukran.
Ya, pia hekima yako ni muhimu sana.
Dasaudi wewe ndio unapandisha watu.
Roma karibu. Roma karibu, ongea. Roma kashuka. Majungu, yes, karibu.
Okay, ndugu zanguni, napenda kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua mbalimbali tunazoendelea kupiga. Hakika siku yetu inakaribia, tuendelee kupambana, tusichoke. Mambo mengi yanatokea. Sasa ikikaribia siku za ukombozi, kuna vituko vingi sana vinatokea. Mimi nawaambia watu siku zote tuwe makini, tutafsiri kile mtu anachokizungumza. Mtu anazungumza neno, tuangalie hilo neno analikusudia jambo gani, wasije wakatutoa kwenye reli watu wa tufocus kwenye 24, 25 ndio siku yetu muhimu. Kama ndugu zetu akina Tanzania walivyoendelea kusema, taharuki ndio itakayotutoa katika hivi vikwazo vyao, kwa sababu siku hizo lazima watajipanga kama walivyojipanga muda wote kutufelisha. Na sisi safari hii tumesema hatukubali kufeli, lazima tufaulu, tutoboe. Kitu gani ambacho kitatusaidia? Tushapata mbinu zetu tulizozitumia enzi hizo, ambao ni taharuki kila kona. Ulipo unaanza hapo hapo, ulipo unaanza hapo hapo. Usitie uoga kijana, komaa, pambana, jitie moyo, usimwamini mtu. Wewe pekee ndo jeshi kubwa. Mtu mmoja anaweza akaidondosha nanili hekalu. Sasa ndugu zanguni, kuna jambo nilikuwa nataka niseme hapa kuhusiana na ili Choma Choma Festival. Unajua katika vita hii, vita siku zote hii ni kama vita. Hata watu wanavyopigana kule Israeli, walipoanza kupiga Palestina samani kwa mfano huu, lakini walianza kwanza kupiga mabomu. Walipiga mabomu, walipiga mabomu, walipiga mabomu, walipiga mabomu. Mwisho wa siku ndo wakaanza kuleta watu sasa, wanajeshi Wa nchi kavu ndo akaanza kwenda. Lakini yote ni baada ya kupiga mabomu. Hii ina maana gani? Hii tafsiri yake ni kwamba hizo taharuki tutakazozianza zitapigwa taharuki, zitapigwa taharuki, zitapigwa taharuki. Tukitoka hapo ndo wanakuja sasa wale wenzetu wa mabango, kwa sababu asilimia kubwa wale watu watakuwepo ni wa nyuma tu. Huwezi ukaenda na mabango mbele mbele, lazima sisi watu wa taharuki, kikosi cha mizinga, watu wa taharuki tusonge mbele. Sisi ndo wa kwanza. Tunaanza sisi, wanakuja wenzetu na mabango. Ah, jamani, mbona game jepesi kabisa ile. Nashukuru ndugu zanguni, asanteni. Mwingine mwenye nani hapo, naomba endelee.
Da Saudi. Da Saudi, mbona leo tutakoma? Hosti, unanisikia jamani? Nataka nitalala, nitaacha simu on.
Yaani mi hapa nataka nishuke kabisa kwa sababu sitaki kujikuta na atashusha baadaye nitakuja kuangukia Shakaole huko ni chambo ni bara.
Hosti.
Kuna siku mwenzangu nilijikuta kwa maadui.
Mwenyewe sasa hapa nataka nipumzike kidogo. Maanake sisi tunakuwaga tuna live mpaka ile ya saa 9. Kwa hiyo yani hapa nataka nipumzike kidogo mpaka saa 3 alafu ninyanyuke tena alafu niendelee.
Na hapa kuna live ya kina Novaz kule watafungua pia nadhani.
Yeah.
Watu wenyewe wengi wanaona wanakimbia.
PSK alisema na drive. PSK.
Tanzania aligewa hapo moderator, sijajua imekuwaje.
Kaka Tanzania kuna ila tulikuwa tunaendelea hapa alifika.
Kaondoka Tanzania hata C6 alikuwa moderator hata.
Hosti.
Okay.
Utatupa pressure hosti. Okay, kaka jamani anaweza kuendelea hapo tuendelee, lakini tutasinzia sasa hapo.
Ngoja mimi niendelee kuongea ongea hapa wakati tunamsubiria, labda pengine hatuwezi tukaacha ikae kimya kabisa.
Endelea kaka Maji.
Kwa hiyo ndugu zanguni, mapambano yanahitajika sana. Tukiangalia vijana sisi ndo tunaokuja kuteseka. Vijana sisi ndo tunaokuja kuteseka, tushateseka hadi sasa hivi. Ukiangalia maisha ni magumu. Leo kijana bodaboda unagewa mkataba bodaboda kuipambania mwaka mzima. Bodaboda ya bei gani? Unaambiwa milioni 1, milioni 4, unaipambania mwaka mzima. Mtu kama huyo unategemea maisha yake atakuwaje? Ni maisha ya chini kabisa. Kwa hatuwezi tukakubali kuendelea kuishi katika maisha haya ya kujizalilisha. Tanzania ukiangalia nchi nyingi, eti ukiangalia sehemu nyingi sana Dar es Salaam, mtu mzima una familia, unakaa chumba kimoja, alafu unalizika, unaona kama ni maisha yako Mungu aliyokujalia. Sio jamani, haya maisha tumezulumiwa, tumezulumiwa haki zetu. Tumezulumiwa misingi na formula yote ya kuishi katika maisha bora yametekwa na watu wachache. Kwa hiyo jamani, tupigane, tupigane katiba mpya, tupate kuweka viongozi ambao watajali wananchi wao. Wananchi sasa hivi tunaonekana kila ambacho tunataka kusema ni halitakiwi. Ukiwa unaonekana unataka kusema unazimwa, kila unataka kusema unazimwa. Sasa tunataka tuseme vipi? Tutasemea wapi? Wanaotaka kutusemea nao wengi wametekwa. Sasa ndio maana tumesema sasa hivi tunakuja kusema wenyewe vijana. Tunasemaje? Tunataka katiba mpya, na ndugu zetu wengine waliodhulumiwa uhai, jamani, uhai aliokufa kwa panga atakufa kwa panga. Yaani haiwezekani mtu auwe afu aendelee kuzuia tu mtaani. Hicho kitu jamani, mimi I say, yaani hadi natokaga machozi kwa sababu ya kitu kama hicho. Yaani mimi bora nikose vyote ila aliyoua tarehe 29, bora nikose vyote ila waliodhulumiwa, yaani hao mimi ndo priority yangu ya kwanza jamani, haki ipatikane. Ndugu zetu wamekufa kinyama jamani. Hatuwezi tukakubali tukaongozwa na muuaji. Hakuna maliziano. Yaani mimi kwanza hilo maliziano waliweke kabisa kushoto, hicho kitu hakipo. Unaliziana vipi na mtu aliyokutoa uhai, aliyokunusuru, ulionusurika kutolewa uhai? Mimi mwenyewe nimeponea tu chupuchupu hiyo siku, lakini sijui ingekuwaje. Mungu ni mwema. Jamani, tusikubali, tusikubali. Sisi tuliobakia tuna deni. Tuna deni na hili deni lazima twende tukalilipe. Deni lazima lilipwe. Tupambane, tupambane, hamna kukata tamaa. Mambo ni mengi lakini hakuna kukata tamaa ndugu zanguni. Nchi imekwisha. Nchi inaongozwa na kikundi cha watu wachache tu. Sisi wote tunaonekana hatuna maana. Mtu unahangaika, unasoma, lakini elimu yako haiji kukusaidia. Kila utakachofanya unasema basi nijiajiri, unafuatwa mara TRA mara nini, umeandika tu kibango chako, jamani mimi napatikana hapa. Mtu anakuja kuhesabia maandishi, eti maandishi uanze kuyalipia, wakati wewe mwenyewe ndio unapambana, ajira hamna. Basi unasema ngoja nijiajiri, nayo inakuwa shida.
Mikopo usema nenda ukakope ndo umekwisha. Yaani ukijaribu kukopa ndo umeshakwisha, hamna sehemu utakwenda kutoboa katika hii nchi. Jamani, tujitahidini, tujitahidini, tuwape motisha na vijana wetu wengi sana mtaani hawajui haya mambo jamani. Tuwakumbushe. Mimi kila nikipata nafasi kupanda bodaboda, nikipata nafasi sehemu fulani, natoa ujumbe, mtu anakuelewa, anasema na mimi nitakuwepo. Kwa hiyo ukipata hata mtu mmoja wawili, kama hapa tuko 100, kila mtu akachukua wawili, ni 200 au tayari. Hilo ni jeshi tayari, jeshi kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu tujitahidi. Naona kuna mtu hapa anaitwa Dr. Yahaya anaomba kupanda. Aisee, naona mamodereta wengi wameshuka. Kwa hiyo hapa ambao mnataka kupanda request zenu mtasubiria kidogo. Na PCK naona wamesema ana drive sijui, sasa tuvumiliane. Kwa hiyo ndugu zanguni, hii hali sio nzuri. Hali sio nzuri, nchi yetu inapoelekea sio pazuri. Yaani inafika kipindi mtu ukiona gari la polisi unaanza kujiuliza vipi ndo zamu yangu au vipi? Kwa hatuwezi tukaishi kama hivyo. Na sisi tunaopambana hapa, ujue watu wanakopa na yani tunaopambana hapa sio kwamba sisi tuna shida kwamba kiivo, tunaishi vizuri lakini tunataka usawa, haki. Yaani sisi hatupambanii tugewe sijui kazi serikalini kwamba tunataka cheo fulani, hapana. Tunapigania ndugu zetu maskini, tunapigania kizazi chetu kijayo, tunapigania haki. Mtu kama ana shida, kama mtu amekosea ashtakiwe, apelekwe mahakamani. Sio mtu unaenda unamteka na gari, unaenda watu wanamtafuta kila kitu, hajulikani yuko wapi, kuwapa pressure wazee. Jamani vijana, vijana ndio tunaweza kukomboa hili taifa. Unaweza ukasema ukae kimya wewe leo, utakaa kimya, utazeeka baadaye. Je, mwanao atakubali kukaa kimya? Mwanao atakataa kama Polepole. Polepole alikataa kukaa kimya. Inategemea wazazi wetu nyuma walikaa kimya, lakini Polepole akasema sikai kimya. Yaliyomkuta ni yapi? Katekwa. Lakini je, wazazi wetu nyuma wangesema labda turekebishe haya mambo, wasingekubali kukaa kimya? Polepole angekuwepo hadi leo anaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo sisi tukisema tukae kimya, yani kesho ina maana watoto wetu wanaenda kutekwa, watoto wetu wanaenda kufanyiwa vitu vya ajabu, maisha yao yanakuwa hayaeleweki. Mwanao hata ukimsomesha sasa hivi unaanza kujiuliza connection ya kazi nitaipatia wapi? Kazi kweli sasa hivi paka mtu upate uwe na connection, wakati kazi ni kitu cha mtu umesomea, una elimu yako, unatakiwa upate kulingana na kazi uliyoifanya kujisomea na ujuzi uliokuwa nao. Sasa hivi kazi mtu hakuna, mtu mwingine anajitahidi basi anaiona bora tu niwe cha. Unaweka akili mfukoni. Sisi tumekataa kuweka akili zetu mfukoni, tumesema lazima tupambane katika hili taifa. Tupambane, tupambanie haki. Watanzania wote waishi katika usawa. Mtu ahukumiwe kwa kosa alilolifanya, asihukumiwe kwa mtu kupenda. Yaani mtu akiamua tu leo anaweza akakusingizia umebaka, unasingiziwa mchochezi, unasingiziwa mhaini, Itakuwaje jamani? Yaani mtu tunaishi hatuelewi hata kesho itakuwaje. Hatukubali mambo kama hayo, sio kabisa. Hatuwezi tukakubali sisi vijana kuwaweka rehani watoto wetu. Maisha yamekuwa magumu, na sasa hivi ndugu zanguni, nchi ya watu wanajifanya kama hawaelewi, lakini nchi ipo katika pause, yani imepozi, hamna kitu linaloendelea hapa. Wanasubiri tu sisi vijana tulale tu kidogo, waanze kusikia sukari 4,000, mafuta sijui lita 4,000, yani vitu vitapanda bei mpaka watu watanyosha mikono juu. Wanasubiri tu vijana tupoe, na sisi hatupoi, mwendo ni huu huu, chini juu, moto chini, nje moto, ndani moto. Kwa hiyo vijana jamani, tupambane, tupambane. Tarehe 25 sehemu ulipo unaanza hapo hapo. Tafuta wenzako, nenda barabara kuu, ongoza kama tarehe 29 tulivyokuwa. Tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa kutokutoa location. Mambo ya location tumesema tuachane nayo, acha kuwasiliana na mtu katika simu, sijui unatoa namba, tuache kabisa haya masuala ya kutoa namba. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi tarehe 25, mo 29 ndo kodi. Mambo ya kodi tena tumesema jamani, sasa hivi ni moto fire, moto fire, majivu. Kila sehemu utakapoona una nafasi ya kutoa taharuki, basi fanya hivyo ndugu zanguni, hakuna jinsi.
Hakuna jinsi. Mimi yese mambo haya yaliniliza sana kuangalia vitu kama vile, kwa sababu unajiuliza tunaenda wapi? Yaani mtu sasa hivi unachukuliwa kama kuku kwenye banda kweli? Huna haki yoyote. Maisha tunapangiwa na watu wachache kwamba sasa hivi sukari itauzwa 3,000, mtu kashaeka 2,000. Hey, jamani, sukari ya buku unaweka 2,000 unataka kutuua? Anajua kabisa hizi ni basic need, lakini ndo yani I say jamani, vijana tuamke, tuamke. Hali iliyofikia sio nzuri. Naona kuna live nyingine sijui. Hali iliyofikia sio nzuri, inabidi tupambane. Kupambana sio lele mama. Kikosi cha taharuki ni kama kikosi cha mizinga kwenye vita, lazima kiwe mbele, kinatangulia kwanza. Kikosi cha mabango ndo kinafata baadaye. Watu wangu wa mabango najua mtakuja baadaye wa kutosha, taharuki zikishakuwa za kutosha. Kwa sisi wote mlengo wetu ni mmoja. Asitokee mtu akaanza kusema oh, taharuki sijui nini. Taharuki ni kama kikosi cha mizinga kwenye vita. Vita lazima uanze kwanza kupiga makombora, unapiga makombora afu baadaye ndio unafuata kuwaleta wanajeshi wa nchi kavu wa miguu kumalizia vita iliyobakia. Kwa hiyo taharuki zitaanza, baadaye kinakuja kikosi cha mabango. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujitahidi sana, tuamke, tuamke, tujipe moyo. Sisi vijana tunaenda kushinda kama tulivyoshinda tarehe 29, hakuna kuturudisha nyuma. Tusikate tamaa hata kidogo. Tutakapokata tamaa ni kama tumeacha maisha ya watoto wetu kuteketea. Leo hii ndugu zangu, kijana unapambana umsomeshe mtoto ambaye hujui mwisho wa siku hatima yake itakuwaje. Inawezekana ukawa unamsomesha mtoto ambaye ni kama chakula cha kutekwa kesho. Sasa hiyo hali itakuwaje? Kwa hiyo tusikubali, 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 tupambane. Kupambana ni wewe mwenyewe kujitia moyo kuwa mzalendo katika taifa lako. Mtu yote akiwa mzalendo katika taifa lake lazima atataka kulipambania. Hakuna mtu ambaye anataka taifa lake liende linateketea na yeye kijana yupo na nguvu anayo. Kwa hiyo mimi nawasisitiza ndugu zanguni, huu wakati tuliogewa tusiutumie vibaya. Huu wakati tuliogewa ni wakati mzuri wa kwenda kulikomboa taifa letu, maana umezaliwa katika nchi ya Tanzania kwa sababu, hebu twende tukaitimize ile sababu ya Mungu. Hii sababu ya leo ndio iliyotupa nafasi ya sisi kuwepo katika. Yaani mtu anauliza wanangu wamchoki. Wewe unataka tuchoke mwanangu? Nchi unaona mafele kachoka. Kila siku anateka watu. Wewe unataka uchoke. Kijana ukichoka babu yako itakuwaje? Hebu mzee wako yeye atafanyaje? Umri huu yeye ndo wazee ndo wamechoka safari hii. Wamechoka, sisi ndo wametuachia kazi. Na sasa hivi mnapitwa vijana hadi na bibi wa Gen Z. Sasa hivi tuna bibi wa Gen Z anaongea, lakini kuna wazee wengine wamekaa kimya. Sasa kuna wazee hawajielewi. Jamani ndugu zanguni, sisi vijana asilimia kubwa ambao tupo hapa tunaongea vitu wazazi wetu asilimia kubwa hawafahamu. Wengine wanajua tu watu wapo, lakini hawajui harakati wanazopiga. Wengi tunapiga harakati kisiri kwa sababu ya watu ambao wanatuzunguka hatuwaamini. Kwa hiyo ndugu zanguni, watu wazima, wazee, jamani, msituangushe. Safari hii tunaenda wote kwa pamoja, wote kwa pamoja, hamna mtu kulala, hatumwachi mtu nyuma. Tumesema hadi vilema atakuwepo. Tunaanza kikosi cha taharuki, kinakuja kikosi cha mabango, wazee watafata nyuma. Jamani, sisi wote ni mlengo mmoja. Usianze kusema oh, sijui taharuki imefanyaje. Hapana, hii ni vita. Vita lazima utangulize makombora mbele. Kwa hiyo kikosi cha taharuki ni kama kikosi cha mizinga. Hilo naomba mlitambue ndugu zanguni. Kwa hiyo hatuwezi tukakubali, hatuwezi tukakubali hata kwa dakika moja. Yaani jamani, huyu mtu amepewa mtu muda wa kutosha sana wa kuonyesha hata chochote angalau na hiyo serikali haramu, lakini imeshindikanika. Hakuna hata leo cha maana kilichofanyika. Ndo wananchi ndo kwanza wanazidi kupata maumivu, ndo kwanza wananchi wanapata kupata msongo wa mawazo. Mtu da kweli watu wanazunguka na midumu ya maji. Hebu tuacheni ujinga jamani, vijana. Vijana tuamke, vijana tuamke. Safari hii tunaenda kufanya jambo ambalo tarehe 29 itakuwa ni mara 4 yake.
Hawataamini, nawaambieni, kwa sababu safari hii wao wamejipanga barabarani, sisi barabarani hatuna habari napo. Tunaanzia tulipokuwepo, kila mtu alipokuwepo usiku signal itoke. Jamani, Kimara tayari, Tandika tayari, Mbagala tayari, kila mtu alipokuwepo kazi inaanza hapo hapo. Jamani, kila mtu alipokuwepo, tuachie barabara. Wenyewe si wanataka kukaa barabarani wauze sura. Unamkuta mtu kuna siku nimeshangaa mtu hadi gari inashindwa kupita, kakaa katikati ya barabara na mibasura yao, yaani kututisha tu sisi. Sasa sisi tuachie barabara zao, sisi tunaanzia kitaa mtaani kabla hatujatoka, mpaka tukifika kwenye barabara wao watakuwa washarudi mtaani kwa shughuli zinazokuwepo huko. Mimi nawaambia jamani, tusikate tamaa, tuamke, tuamke, muda bado tunao vijana, muda bado tunao na nguvu tunayo. Tumezaliwa katika hili taifa kwa sababu, na sababu yenyewe ndio hii. Mi mwenyewe haya mambo nikopo hata siyajui, nimejikuta tu automatically. Kama mtu unapenda haki, lazima tu haya mambo atakugusa, unajikuta leo unaunga mkono. Yaani ni mpumbavu tu wachache ambao akili zao sijui wameziwekea wapi, unajikuta wanaongea ujinga ujinga. Lakini hivi vitu jamani, mtu ashawishiwi wala apewi hela, ni automatically, yani ni kama Mungu kakuita. Kwa hiyo kama Mungu katuita, lazima tutimize matakwa yake, mambo ambayo yatampendezesha Mwenyezi Mungu na jamii yetu kiujumla. Kwa sababu ndugu zanguni, unaabudu vipi katika nchi kama hii ambayo huwezi ukafanya kazi ya kiuhalali? Yaani huwezi kufanya kazi ya kiuhalali kwa sababu utataka uwaibie TRA, kwa sababu kodi zao hazilipiki. Unaendaje peponi kwa nchi kama hii? Nchi ambayo haiheshimu hata viongozi wa dini. Kwa kiongozi wa dini anatekwa, unaenda kumkuta polini huko. Unawezaje kwenda peponi katika nchi kama hii? Hakuna. Tusijidanganye ndugu zanguni, hakuna, hatuwezi tukatoboa. Lazima tuweke nchi katika misingi ya watu kufata taratibu na sheria. Lakini sio kwamba mtu anatokea waziri sijui wa nini anasema watu sasa hivi wavae sare wakienda kukamata, lakini mijitu inaenda iko kama imetokea sokoni kununua nyanya. Hatuwezi tukakubali namna hii. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kukomaa, tuendelee kupambana, tutashinda hii vita. Vita ni ngumu, hamna vita nyepesi, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, tukimtanguliza Mungu kila kitu kinakuwa sawa. Nawaambia hakika, tukimtanguliza Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana. Tukimtanguliza Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana, hakuna gumu kwake. Hawa watu vitu wanavyotumia ni vidogo, lakini sisi tuna Mungu na tuna mbinu na tuna watu. Huo ndio mchango mkubwa ambao unaenda kutukomboa sisi. Kikubwa ni watu tunao wa kutosha. Tukutane tarehe 25 ndugu zanguni, tukutane tarehe 25 bila kuchoka. Usipige simu tarehe 25 wala usianze tena kuhangaika na malaivu. Ukiamka tu moja kwa moja mission tayari tushaizungumza. Hakuna jipya ndugu zanguni. Yaani sasa hivi mapya yanayotokea ni ya kuwatoa watu kwenye reli tu basi. Lakini hakuna jipya utakaolipata zaidi ya haya tuliozungumza sasa hivi ndugu zanguni. Kwa hiyo tarehe 25 tutoke, tutoke, tutoke. Toka, toka kwa moyo, muombe Mungu, muombe Mungu. Mungu hakika atakufanyia wepesi. Muombe Mungu kwa sababu kila tunapotoka tunashauriwa kusoma dua. Kila jambo unaloweza kulifanya tutakia tunaenda kusoma dua ili Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, kwa sababu tunaenda kushindana. Haya majitu ni mashetani. Mtu ambaye anaweza kuua watu na akaona kama hamna alichokifanya, huo mtu sio wa kawaida. Kwanza mimi nashangaa hata kwenye sehemu za ibada wanaenda kufanya nini? Haki ya Mungu, hawa watu hawastahili kuwa sehemu kama hizo. Mi mtu sema kwanza nikisikia msikiti alioenda huyu mtu, mimi siwezi nikaingia tena huo msikiti. Ni dhambi bana, ni kama umeingiza nguruwe tu, hamna kitu hapo. Siwezi kukubali jambo kama hilo. Yaani msikiti wanaoingia mimi siwezi nikaingia. Haki ya Mungu, kuanzia leo nimeweka hiyo nia. Jamani, sio watu hawa. Huwezi kuwa watu namna ile, haki ya Mungu. Kwa hiyo jamani, tujitahidini, tujitahidini. Twende tukatimize malengo ya ndugu zetu. Ndugu zetu walishatuanzishia njia, walienda mstari wa mbele, wameenda mstari wa mbele, wameenda mstari wa mbele. Kwa nini sisi turudi nyuma? Sisi hatuwezi kurudi nyuma, na sisi tunasema tuko pamoja nao. Taifa ni la kwetu, kila mtu afaidi madini yaliyokuwepo. Madini kufaidi sio kwamba utaletewa Tanzanite nyumbani kwako.
Sio kwamba utaletewa sijui minini mizahabu nyumbani kwako, sio kwamba utaletewa gesi. Hapana, ni maisha tunayoenda kuishi. Tunaenda kuishi maisha gani? Tunaenda kuishi maisha gani? Maisha tunaenda kuishi ndio yanaonyesha kwamba tunafaidi vitu ambavyo tulivyokuwa navyo katika hii nchi. Leo hii Tanzania ina kila kitu, lakini ukienda kwanza hiyo Kariakoo yenyewe mimi nashangaa. Kweli Kariakoo ndio inaingiza hela kuliko sehemu yoyote Tanzania. Ukienda ni mitaro michafu, maji ya taka yananuka kila kona. Jamani, tusifanye wajinga jamani. Jiulizeni jamani, hivi unajua vitu vingine vinachekesha kweli. Unaambiwa Kariakoo inaongoza kwa kuingiza hela, Kariakoo si ndio Ilala hiyo sijui nini. Lakini ukipita pale ni maji, mtu unashindwa hata sehemu ya kukanyaga. Yaani miundombinu tu ya maji taka wameshindwa, maji masafi. Jamani, maji taka miundombinu imeshindikanika, maji masafi mtayaweza? Tusiongozwe na watu ambao hawajielewi ndugu zangu, ni lazima tuamke tupambane kulikomboa hili taifa. Hawa watu washashindwa, kwa sababu sisi Tanzania tuna maji, maji ya chumvi yapo, maji baridi yapo, maji chini kwenye miamba yapo. Sasa mtu tunashindwaje kukaa, tunakaa bila maji? Kwa nini tukae bila maji wakati maji yapo kila sehemu? Tunashindwa na watu ambao wako jangwani. Watu wako jangwani, hamna maji, hamna bahari, lakini wana maji vizuri tu, hawana shida ya maji. Sisi maji ukisema ushimbe hapo nyumbani kwako chini tu, maji yapo. Maziwa sijui maji yapo. Lakini shida nini? Miundombinu. Na kodi tunalipa, Bili tunalipa, tena tunalipa hela wanaoitaka wao, kwa sababu sisi wa Tanzania hatujawahi kupinga kwamba eti tuseme tumeandamana bili tulioletewa ya maji ni kubwa. Sisi Tanzania hatujawahi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo tunawapa hela wanaoitaka wao. Sasa kwa nini tunawapa hela wanaoitaka wao na miundombinu bado ni mibovu? Kwa nini tunalipa bili, wanatuongezea bili sijui za umeme sijui za nini, tunalipa wanavyotaka wao, hivyo hivyo tunaenda. Lakini bado wameshindwa kufanya mambo ambayo yanaeleweka. Kwa nini? Sasa sisi hatuwezi tukawa tunaendelea kuishi katika maisha ya maumivu kama walivyoishi wazee wetu. Wazee.
Tukadefend nani mamluki, nani sio mamluki, nani kafanyiwa hivi, nani asifanyiwe hivi, kimeenda kivuli instead, badala ya kupanga. Na maandamano ya nyuma yalifanikiwa zaidi kwa sababu hii silaha ilikuwa haijatumika. So anachokifanya ni kwamba tunavunjiwa umoja wetu. Mimi ninachoomba ni kwamba tujitahidi sana ku stay focused kwenye tunatoka vipi, tunajihami vipi, tunajilindaje. Na hapo kwenye kujilinda, kila mtu ajue kwamba usalama wako ni jukumu lako wewe mwenyewe peke yako. Kwa nini? Kwa sababu at this point hatuwezi kuwa tunakaa tunajadili nani kafanyiwa nini, nani kafanya nini, nani mamluki, nani sio mamluki. We are wasting a lot of time. Muda tuliobakiwa nao ni mchache, lakini pia nataka niwakumbushe au niwasisitize kwamba kadri muda unavyozidi kwenda na ambavyo watu mnazidi kukubali maneno ya vitisho, maneno ya kuvunjishwa moyo yawaingie, yawakae kwenye mioyo yenu au kwenye mioyo yetu, ndivyo ambavyo watu wengi zaidi wanazidi kutekwa, mmoja baada ya mwingine wanazidi kupotea. We don't have time ya kudiscuss nani mamluki, nani sio mamluki, nani amefanya nini, nani amesema nini, nani tunamappreciate, nani hatumappreciate. The time we have now ni kutiana moyo, kutiana nguvu, kutiana hamasa kwamba tarehe 25, 24 kwenda 25 tunatoka, tuko nje. Jihami, unajihami vipi? Vinavyowezekanika kusemeka kwa kodi visemekanike kwa kodi. Vinavyoshindikanika mtu tu kaa ukijua kwamba usalama wako ni jukumu lako mwenyewe, watakavyokuja ndivyo utakavyowapokea, lakini usikae kinyonge, usikae kizembe. Lakini pia niwasisitize jamani, tumtangulizeni Mungu mbele kwanza, tuombe, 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 tuombe sana, tuombe mno mno, kwa sababu maandiko yanasema kwamba aliposema nami roho ikaniingia, nikamsikia yule aliyesema nami. Maneno ni roho, kitu mtu anachoongea ni roho. Mtu akikwambia neno la kukutia moyo unasikia kupata nguvu, kwa sababu ni roho ya kutiwa nguvu imeingia. Mtu akikwambia neno la kukufadhaisha unasikia kufadhaika, kwa sababu ni roho ya kufadhaika imekuingia. So sorry, kuna kitu nataka kufanya sasa hivi. I'll just wrap this quickly. So ninaomba kuwakumbusha kwamba usalama wako ni jukumu lako mwenyewe. Be careful na kile unachosikiliza. Nawapenda.
Talita, thank you so much.
Nashukuru guys, nimesikia ujumbe huo, maoni na ushauri kutoka kwa Talita. Kwa hiyo tufanyie kazi. Usalama wako ni jukumu lako. Narudia tena kwamba nilisema mara kwanza pia na watu wengi hapa walizungumza. Hii ni sio social club. Hii sio sehemu ya makutano ya kujuana na kutaka kuunga urafiki na nini. Hizi ni harakati, hizi platforms zinatumika kwa ajili ya movement ambayo ni hatari. Katibu wa Gen Z hapo alizungumza. This is a very dangerous movement. Kwa hiyo sio social club. Utakayekutana naye hapa, jadiliana naye kuhusu masuala ya harakati zetu za maandamano na vitu vingine ambavyo vinaenda kufanyika, na sio kutaka kujuana masuala ya familia, unaishi wapi, yaani kila mtu ajilinde. Thank you so much, Talita, once again. Guys, if anyone wants to take the floor again, karibu. Hatua, karibu sana.